Asante.
Wewe mpumbavu, umefuata nini kwangu?
Hujui nilichokifuata eh?
Nijibu swali, unataka nini kwangu?
Nimekuja kukuchukua maana tayari nimeshakumisi.
Eh, mkaka vipi? Hivi unajua nitakuitia mwizi?
We, jaribu nifanye maajabu.
Awe mme wangu. Ni yule rafiki yako fundi madishi, anaomba kichwa cha chaji.
Chaji?
Ah, niambie bwana.
Ah. Niambie kwetu.
Shwari.
Kwa fresh eh?
Kama kawa.
Mambo yanagoe.
Shwari, shwari bwana. Mimi jana chaji yangu iliungua.
Okay.
Eh, sasa nikasema nipitie bwana kwa kaka mkubwa hapa uniazime kichwa cha chaja. Nikishanunua na nili chaja nitakurudishia.
Okay, basi hamna shida.
Ndio.
Nina spare chaji mbili hapa.
Ndio.
Nakupatia moja.
Eh, nikichajia afu nikishamaliza kuchaji nitanunua ya kwangu nitakurudishia.
Ya losu. Eh, mimi nakupatia.
Asante sana.
Sawa sawa.
Shukrani sana ndugu yangu. Umeona? Nina uwezo wa kufanya lolote lile. Hii ni trailer. Usipokuja nitakuonyesha.
Subiri basi chaji.
Dogo, unalia nini?
Hamna kitu kaka.
Hamna kitu? Na unalia au hayo sio machozi?
Hamna kaka.
Sasa kama kila kitu unanijibu hamna. Umepigwa? Sasa unaumwa?
Mimi niko sawa kaka.
Sasa kama kila kitu nakuuliza na unajibu uko sawa, tatizo ni nini?
Babe. Wifi, vipi kwani? What?
Hodi shemeji.
Oh, Shem.
Eh, shemeji yangu.
Karibu.
Asante shemeji yangu.
Karibu ndani.
Hapana shemeji yangu. Sitoingia ndani kwa maana nimepita mara moja tu kukusalimia.
Karibu shemeji.
Asante shemeji yangu. Habari za hapa?
Nzuri tu.
Vipi hali zenu?
Salama.
Mbona kama shemeji yangu haupo sawa, nini shida?
Ndiyo. Yaani kiukweli shemeji nisikufiche. Yaani siko sawa kabisa.
Kwa nini shemeji?
Yaani shem, sijui hata nianzie wapi. Najua naenda kudhalilika kabisa. Yaani sina thamani.
Sasa nimeanza kupata picha. Najua hata wewe hutaweza kuniambia, maana mwenzako pia ataniambia hayo hayo.
Yaani niko njia panda, hata sielewi.
Sasa shemeji yangu, naomba kitu kimoja. Hata kama usiponiambia kitu, nachokuomba ukae chini na mwenzio mzungumze, amenu mtaa haraka sana. Sawa shemeji yangu?
Sawa shemeji yangu. Yaani hilo ni wazo zuri sana. Itabidi leo akija niongee naye afu tufanye mchakato wa kuhama.
Lakini shemeji, kumbuka kitu kimoja.
Mficha maradhi kifo mumbua. Asante shemeji yangu, naomba endelea na usafi.
Ah, shemeji, kwa heri.
Asante shemeji yangu.
Umeongea naye?
Ndiyo, nimeongea naye mchana, asubuhi nilizungumza naye, so nafahamu kinachomsumbua.
Ni nini?
Ni boyfriend wake ndo anafanya anakuwa katika hali hiyo.
Boyfriend wake? Nitajua cha kufanya.
Unahitaji kufanya nini baby?
Sitafanya kitu.
I know you very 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 well baby. So please don't do anything baby.
Sitafanya kitu.
Okay. But you know what baby?
Yes baby. Miss you too.
Kuhusu swala la wifi atakuwa sawa, but stay, you know I trust you.
Okay, tell me what new?
Okay, baby, nilikuwa nafanya kugugu hapa the proper way of interest siku hiyo ya ukumbini, nikaona kushirikishe. Kwanza nilikuwa naomba chague nyimbo ya kuingilia.
Hilo tu lisikupe tabu. Tutaingia na ile nyimbo ya Mamongo Majale Macharia Ara.
Nyimbo gani hiyo? Seriously? Don't do this baby. Kabisa hiyo nyimbo.
Eh, kwani haifai?
Taki.
Okay.
Karibu tuongee kwa huku.
Sikia nikwambie. Yaani nimekuja hapa kwa kitu hicho kimoja. Tena unisikilize kwa umakini.
Nakusikiliza.
Siwezi tena kuwa mtumwa wako. Siwezi kuijenga ndoa yangu kwa kuisaliti. Hivyo basi, kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Futa namba zangu na hiyo video, fanya unachotaka. Nimekuachia.
Hauna jeuri hiyo wewe.
Sasa nimemaliza. Jaribu tena kuja kwangu, nitakufanya kitu kibaya. Utanijua mimi ni nani. Shenzi wewe.
Nani?
Steve hapa.
Mume wangu.
Kwa hiyo si kwa kuondoka. Ah, nenda mimi naongea na bro.
Ah, nice bana, kuna mtu mwanamke wangu anatembea naye. Kuna mtu anatembea naye.
Okay. Huyo mtu unamjua?
Yeah, namjua.
Hayo ndio mambo yangu, ila ninachotaka kukuhakikishia swala la kuua itakuwa ni no.
Hapana, mimi sitaki auawe. Nachotaka ni kwamba tumteke, halafu nipate simu yake, then baada ya hapo nitajua nini la kufanya.
Hiyo imeisha.